Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na sherehe za Eid ul Fitri, huku Waislamu wakisherehekea siku ya Eid ul Fitri, jamii ya Waislamu eneo la Lwakhakha, kaunti ndogo ya Sirisia, wameitaka serikali kutafuta mwafaka na muungano wa madaktari kwa lengo la kumaliza mgomo ambao tayari umeathiri Wakenya wenye mapato ya chini na kupelekea familia nyingi eneo hilo kutafuta matibabu nchi jirani ya Uganda. Mwandishi wetu Brian Mang'oli anazamia taarifa hiyo.
Kulingana na Mzee Hamisi Kunguru, mshiriki katika msikiti wa Lwakhakha, mgomo wa madaktari umeathiri sana Wakenya wa tabaka la chini, huku akisisitiza kuwa ipo haja ya serikali kutilia maanani kikao maalum na viongozi wa madaktari kutafuta njia mwafaka kwa faida ya wagonjwa ambao wanahangaika.
Tunaona hawajakuwa na kikao kizuri. Kama ingekuwa serikali wanakubali hao wanaokoma wakae wasikizane yenyewe, mtoto na baba hata wapitanaje, kuna siku watasikizana kwa mambo inayowastahili kama wenye boma. Hii mgomo imeleta madhara.
Hata hivyo, wameelezea furaha yao baada ya siku ya Eid mwaka huu kuadhimisha kwa siku moja kinyume na hapo awali ambapo siku hii ilisherehekewa kutokana na sehemu watu walipo na kuonekana kwa mwezi, hatua ambayo wametaja inaashiria umoja baina yao.
Fatuma Rashid, mimi ni mkaaji wa hapa hivi kwa msikiti wa Lwakhakha na tumefurahi leo kusherehekea hii siku yetu ya Eid.
Imekuwa ya kufana sana, kwani sote tumesherekea siku moja Kenya, ulimwengu mzima. Hatujasherekea wengine leo wengine kesho, hapana. Imekuwa ni siku moja. Tumefurahi sana kwa muungano ambao sisi Waislamu tunao safari hii. Hatujasherekea wengine wamewachwa nyuma, wengine wanaenda mbele.
Aidha, wamepongeza hatua ya waziri wa vijana wa utamaduni katika serikali ya kaunti ya Bungoma kuwapa msaada wa kujenga sehemu ya kuwapa vijana mafunzo ya kidini almaarufu madarasa, ambayo wametaja kuwa ujenzi wake utachangia kulea kizazi chenye maadili ya dini ya Kiislamu, huku wakitaka serikali kuwekeza kwenye vikundi vya kina mama kwa lengo ya kuimarisha mapato yao.
Tunamshukuru sana kwa jambo ametufanyia, kando na kutufadhili na vinywaji, pia tumepata pesa za kutusaidia ujenzi wa madrasa yetu. Hiyo nyumba mnaiona hapo nyuma, tayari tumeshanunua, pesa zingine alitupa, tumenunua cement kwa wafundi waendelee kwa kazi.
Watu angalie sisi ni wachanga kwa upande ya vikundi. Naomba serikali watu boost, watupatie nini? Watupatie pesa na wakuje watufunze jinsi ya kutumia hiyo pesa na jinsi ya kubuni hiyo kikundi yetu iwe strong.
Nikiripotia runinga ya Tandao, Brian Mang'oli.